Lola, Pekanya na Ulame. Kitabu kine tatu. Usindi Petya kwa Nungu. Kilongolyo. Isilaeli batami kilambo sa Misili, lakini Nungu ate kwabuya kilambo sa ubanda na kwa kilibuya kilambo sa Kanani. Nungu abakie panga Kanani kilwaba kilambo sinu. Katika kaseti yino twiyegana abali ya bandu ba Isilaeli. Nungu mwayangatiye kilibuka kilambo sa Kanani. Ulinge katika kitabu sako sakaki poyo walilobelino uyuwe pisa ye kingama nambe yambe uyuwe pisa ya kwanza tulwatumbwa. Pisa ya kwanza, Yoshua akumbwa na ngondo na Wameliki. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 msitari wa 8 mpaka wa 13. Kiongozi wa Israeli akemelwa Musa, aina nyangati wake akemelwa Yoshua. Na Israeli babile katika mwanja wabe yenda Kanani, ngabakwembana na adui babakemelwa Wameliki. Musa ngamakia Yoshua, usawe bandu uyende ukakumbwane na Wameliki. Malau mbala ye makundumbelele na ilo pimbo ya Nungu ilwaba moko yangu. Yoshua apangite kati mwamakie Musa kumbwana na Ameliki. Musa, Aruni na Huli ngaba ubuka kunani ya kitumbi. Musa mana kakatuye moko Israeli bandasinda, na mana ulwiye moko Ameliki bandasinda. Lakini moko ga Musa gatetopa, ngabatola liwe bika pai yake ngalitamya. Aruni na Huli ngabanyangata moko gake, yumo kuno na yumo kuno. Ata palipilili isoba Yoshua abulige Ameliki na bandu bake kwa lipanga. Wambuya lyangu. Yesu nga kiongozi wa askari ba Nungu. Setani adui akonga bandu kana bankingame Yesu, lakini mana tunkemite Yesu atuyangate yuembe apala tuyangata. Pisa inebili. Apelelesi bakilibuye matunda buka Kanani. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 msitari wa kwanza mpaka wa 33. Musa atumite apelelesi bakapelelese kilambo sa Kanani. Nyende nambe yambi mukalinge kilambo kikitiwi na bandu babatama akangamau au alegelau asene au baingi. Kilamboso kinoite au kinyatike. Mena moyo nkulu mukalete matunda. Kipindi so saisokelya zabibu ya kwanza ngaba yenda pelelesa ngabaika libindi lya Eshkoli ngabakata lutambi lwene likole lya nzabibu. Balipotwi munkongo bandu abili bapotwi makomamanga na tini ngababuya pabayomwi pelelesa masoba 40 ngabaika kwa Musa na kwa Aruni na kwa bandu boti ba Israeli katika jangwa la Palani Kadishi. Ngabaleti abali na kwalaya matunda ga nema ngabasimulya, tuikite kilambo samututumite kina maziwa na busi na gano nga matunda gake. Lakini bandu babatama kilamboso akangamau na milima yabe ina maboma na makulu muno, na twabweni bana ba Anaki. Kalebu ngayeya bandu moyo nungi ya Musa, tuyende tukatawale tulwasinda ndupo wasiwasi.
Lakini bandu babalongwanie nabo ngababaya tuwesali yokumbwana nabo kwa kuwa bembe baina ngupu kuliko tuwe. Baletike abali mbaya kwa Israeli na nkutano wote batelela kilo soti. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune baba yei kati ya bandu baba yei pelelesa ngabapopwana ngubo yabe nolongela na nkutano wote wa bana Israeli. Ngababaya kilambo satu yei pelelesa ni kilambo kinanoga manaite inongo atupulaikile alwatujingia kibe kilambo situ. Mkutano wote baamulu bakumbulikwe kwa maliwe. Utukufu wa nongo ngobonekana muema kati ya Israeli. Nongo ngamaki ya Musa banduba bandani salawa mpaka pakubawi baniamini ali mpaka pakubawi wakati mbangite ishala paminyo gabe. Wambwiga lyangu nongo mana baite alwapanga kilibe pulani waamini alwapanga hadi ya mbone yatubakie twaamini alwapanga. Pisa inetatu Israeli balokite libinde lya Yordani. Kitabu cha Yoshua sura inetatu msitari wa kwanza mpaka wa 7. Bandu waingi batewa kabla yojingia kilambo sa Kanani. Musa na ywembe awile kabla yojingia Kanani. Bandu waingi bawile kwa kitumbu sa kuneka nongo. Pawile Musa, Yoshua ngaba kiongozi wa Israeli. Nongo ngamaki ya Yoshua mwana wa Nuni mtumisi wa Musa. Ngabaya Musa ntumisi wangu awile wenga na bandu boti uloke libindi lya Yordani uyende mpaka kilambo sana peya bana Israeli. Kila pamwale bata njayo yinu nimpe imwe. Kati mwani makie Musa ube wankangamau na bila yogopa. Utunje panga sawa sawa na seria yakubakie Musa ntumisi wangu. Kana uleke yenda luboko lwa malyo wala nkeya upate fanikiwa kila koyenda. Yoshua ngabakia Israeli tutumbwe mwanja. Bandu pababoi majumba gabe loka Yordani makuani ngabapotwa lisanduku lya agano longo lya nungi ya bandu. Makuani babapotwi lisanduku pabaikite Yordani njayo yabe pabalebite mwisho wa masi. Masi gagaboi kaingo gate yima nokakatuka kati kiugulu kutalumuno. Na makuani babapotwi lisanduku lya agano lya nongo bayemi imala pandu payomo katikati ya Yordani. Israeli boti balokite pandu payomo na Israeli balokite Yordani kwa usindi nkulu wa nongo. Wambwiga lyangu muhimu kwiyegana likowe lya nongo na kulipangya kasi. Wakati wenge tubona ugumu kugapanga gatubaki ya nongo tupange. Kwa hiyo tuntegemee nongo atulongoye kugapanga. Baada yosinda tulwapata amani na pulaa nongo kisake ngatuyemele kasinda. Pisa inansese tumbuka kwa ukuta wa Yeriko. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 msitari wa kwanza mpaka wa 27. Bana Israeli bajingile kilambo sawa bajilwe na nungu, yani kilambo sa Kanani. Kilebe sa kwanza saba palike kukipanga ni kwa benga bantu boti babajingile mukilambo sabe. Nongo abake Israeli mwenga taifwa teule kana nyangabanike na bantu wa mataifa benge. Yoshua ngatuma bandu wabili kwa siri Yopelelesa, nyende mukaulinge nima wa Yeriko. Ngabaika kunyumba ya kahaba yumo akemelwa Rahabu. Ngabagonja. Nkulungwa wa Yeriko ngabayilwa, bandu wabele ba Israeli baisikilo salino isapelelesa kilambo. Nkulungwa wa Yeriko ngatuma bandu kwa Rahabu, waboye bandu babaisi kasako bajingi nyumba yako baisipelelesa. Yulonwawa ngaiya ngabaya, kweli bandu baisile kasango, lakini ndangiteli kwa bayeyi. Yoshua pabile karibu na Yeriko ngamona mundu nalume ayemi nungi yake akamwilipanga moko yake. Yoshua nganyendelya na kunalwiya, wenga ubile upande witu au upande wa adui bitu? Ngayangwa, nenga ni amili jeshi wa Nungu. Yoshua ngakilikita na kunalwiya amili jeshi wa Nungu. Ngamakia, nima wuno wi moko yinu. Yeriko watejigalilwa kwa ajili ya bana Israeli. Ndopo mundu ywapita wala ywajingia. Pababile papipinowika Yoshua ngabaya, kanankemeli wala malobe ginu kanaga yowanike mpaka lisuba lya namakia nkemelyange nga mwakemeli. Ngapeleka lisanduku lya Nungu kutilita nima mala jimo nokilibuka kukambi. Bapangitenyo kwa mala sita na lisoba lya saba batelitike mala saba. Petimi mala saba makuhani ngabakumbwa talumbeta na bandu ngabatumbwikemelya. Bandu pabakemelile na makuhani kumbwa talumbeta, ukuta woti wa nima ngobomoka. Ngabautola nima no ting'anda kila kilebe sakibile. Na bandu boti bulaga ila banei Rahabu, tati bake, mabake, alongobe na ilebe yoti yabile nayo. Israeli bapatike usindi ngaba numba Nungu. Pisa ya 5. Israeli basindilwe na bandu ba Ai. Kitabu cha Yoshua sura ya 7 msitari wa kwanza paka wa 12. Bana ba Israeli baina pula pabasindike nima wa Yeriko, lakini kwa aina adui bengi nima wa Ai. Yoshua ngatuma bandu buka Yeriko yopelelesa nima wa Ai. Ngabakilibuka kwa Yoshua na kumakia, kana bayende bandu boteli ila bayende bandu 2,000 au 3,000 bakaukumbwe Ai. Bandu bababilekwo asene bai ngabayenda bandu 3,000. Ngabatila nunge ya bandu ba Ai. Na bandu ba Ai bakumbwi bandu 36. Israeli ngabatila. Yoshua ngapopwa na ngubo yake ngajinama na kunelya Nungu mpaka kitamwiyo. Ywembe na pindo ba Israeli ngabayiya bwangi mu mitwe yabe. Nungu ngamakia Yoshua, Israeli bapangite sambi, batekwine kilagano sangu sanalagile, batweti ilebe yebekilwe wakifu batejiba no iya yangabana na ilebe yabe. Nungu abakie kana ntole ata kilibe simo katika Yeriko. Israeli uwesali yema nunge ya adui bako ulakwala ya kingosi kwa kitumbu witilaniwa. Ni bali pambaimo na mwe pasipo kukyala bia kilebe samile naso sakibekilwe wakifu. Malau atakase bandu ukabaye. Nungu wa Israeli Abaite kilebe sakibekilwe wakifu kibile katikati yako uwesali yema nonge ya adui bako mpaka mukiboye selo sakibekilwe wakifu. Wambuya lyangu Akani ngaiwakitweti kilibeso na mundu amwenili, lakini Nongo amweni kwa ajili ya sambi yojiba. No iya taifa lyoti lya Israeli lyate ukumilwa kwa sindwa ngondo. Twenga tutame maisaga kumpula isa Nungu ili kana twajige bandu bingi makosa. Akani ate kumusi muno Nungu. Twenga kana tumusi Nungu maana alwatu hukumu. Pisa ya 6. Ukumilwa kwa Akani. Kitabu cha Yoshua sura ya 7 msitari wa 16 mpaka wa 26. Lisoba linebele Yoshua akusinye bandu ba Israeli nolongela nabo ngabaya twiti kombolekwa na bandu ba Ai kwa kitumbusa mundu yumo katika Israeli ane inungu kwa iyo ilebe yaibekile wakifu. Yoshua nga ekeke ya bandu ba Israeli kabila kwa kabila. Akani mwana wa Akami wa kabila ya Yuda ngatolekwa. Yoshua ngamakia Akani, mwanangu, nanda kuloba kana uniye ubaye kweli nonge ya Nungu wa Israeli, unibakie lyopangite kana uniye. Akani nganyangwa Yoshua, kweli mbangite sambi kwa Nungu wa Israeli. Ndwetwijo linanoga shekeli 200 ya mbanje na kabali ya zahabu uzani wake shekeli 50. Nate kuiminyikia nganitola niyike paye ya myangi katikati ya nyumba yangu na mbanje pai yake. Yoshua ngatuma ujumbe abele ngababutuka yenda tola ilebe yayailwe nyumba na kuileta kwa Yoshua na kwa bana ba Israeli boti. Ngababeka paye nonge ya ngwana. Yoshua na Israeli boti ngabantola Akani mwana wa Zera na mbanje jo kabalia zabau zahabu, bana bake, mabinti bake, ng'ombe bake, mbunda bake, ngondolo bake na hema yake na ilebe yoti yabile nayo. Ngabaipotwa mpaka libindilia Akori. Yoshua ngabaya, mbona wititu yoyoya? Leno Nungu alwakuyoyoya we. Ngabankumbwa kwa maliwe na kwa tinia kwa moto. Wambwiga lyangu tuwesali pata usindi mana tubile na sambi. Tuleke sambi tung'alambuki Nungu ngalo atupeya ngupu yosinda. Pisa ya 7. Lisoba na mwei yateyima. Kitabu cha Yoshua sura ya 10 msitari wa kwanza mpaka 16. Nongo ampei ngupu Israeli yosinda nema wa Ai. Bandu babatami Kanani paba yowini Israeli abulige Yeriko na Ai bande yogopa. Akulungwa ba milima mitano ngabaunganika ili kukumbwana na Israeli. Nongo ngamakia Yoshua, kana waleke wala kana wayogope bandubo, nenga na yeile moko yako ndopo mundu yoyoti ywapala yema nonge yako. Yoshua apiti kimuimu Nongo ngapalagania nonge ya Israeli. Nobulagilwa kibulago kikulu ngababingelwa nobutukia ndilayo yenda Bethihoroni. Pababile kabakilibukya Bethihoroni Nongo ngataikilya maliwe makulu buka kunani ngabawanganga na babawile na maliwe ga barafu Baibambone kuliko babawile na mapanga. Yoshua alongei na Nungu masoba ambago Nungu aboyike Waamoli nunge ya bana Israeli. Ngabaya paminyo ya Israeli lisoba liyeme kunania Gibeon na mwei uyeme libendelya Hayoloni. Lisoba ngaliyema na mwei utamiliki mpaka taifa lelo bawilangite. Yoshua na Israeli bakilibwike na usindi nkulu. Wambuya lyangu abali yeno ya kweli ituyangati yatanga panga Nungu anaweza nkulu ataleno ngupu ya Nungu nga yeyiluyilo ywembe nga mwene ngupu milele. Nungu abete katika likowe lyake alwakwapea ngupu baba nyoa na kumpenda, alwakwapea ngupu yokunsinda Setani. Pisa ya 8. Yoshua apea usia bandu ba Israeli. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 msitari wa kwanza mpaka wa 31. Yoshua ayomu ilyengo lya kwaboya aluwi kilambo sa Kanani. Yoshua nga abagana bana ba Israeli kilambo sa Kanani kenga mana kabila yabe. Yoshua pabile ng'oi nga kema bana Israeli longela nabo ngabaya mwenga mugabweni matendo goti ambago Nungu winu satendi mataifa goti kwa ajili yinu. Nungu winu ngaywala kunkombwanikia mwenga ni lazima kuntegemea Nungu na kumpenda wala kananeke pekania malagio gake. Muntumiki Nungu kwa moyo na kwa kuibeka kutalu milungu yabatumikiaye akina tate binu kuyeyali bende na Misri. Muntumaini Nungu mana mumweni nogali kuntumikia Nungu nchawele ino ywampala kuntumikia. Milungu yake na tate binu yabaitumikiaye au milungu ya Waamori. Lakini nenga na nyumba yangu tulwa kuntumikia Nungu. Bandu balo nga babaya kana tuneke Nungu na kuitumikia milungu. Kwa ajili ya Nungu nga ywatubuike Misri katika ubanda, ywapangite maajabu paminyo gitu, ywatulonguye ndela na kutulendela, na ywapangite mataifa babuke nunge yitu. Kwa atuwayo tulwa kuntumikia Nungu. Yoshua ngabakia bandu mana munei Nungu na kuitumikia milungu. Apalagalambuka na kumpangyaga na nyata na kuabulaga bandu nga babaya tulwa kuntumikia Nungu. Yoshua ngabakia bandu mwenga mpangite mwa masaidi nkati ya nafsi yinu panga nsawi kuntumikia Nungu. Bandu ngaba makia Yoshua Nungu witu ngatulwa kupala kuntumikia na lilobe lyake tulwa kuliti. Bai Yoshua ngapanga malagano na bandu akoshekemu. Wampendwa wangu, tuwesali kuntumikia Nungu na milungu. Lazima tuileke milungu tuntumikie Nungu. Tumpende Nungu kwa moyo witu woti ngatupala wesa kuntumikia Nungu. Pisa ya 9. Debora anyeya moyo Baraka. Kitabu cha Waamuzi sura inancheche mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kwa miaka ya mbone bana wa Israeli batami kilambo sa Kanani. Na miaka ayo sabelikwe kibeleisa yambe bandu bange kuntanga Nungu. Wala kwipwa mayigano ga Yoshua gayigine akina babu babe. Bane Nungu wa kweli na kuitumikia milungu. Na pawile Ehudi Israeli bapangitega na nyata paminyo ga Nungu. Nungu ngayeya moko ya Yabini na nkulungwa wa Kanani ywatawalike. Hezori na Sisera babile amili jesi wake Yabini. Israeli ngabaneli Nungu. Sisera aina mimituka 900 ya kiuma. Ngabonela bana Israeli kwa ngupu miaka 20. Nungu ngaulumia Israeli ngantuma Debora ayangatiye. Debora na minwawa nyumbowe Labidothi ngabile mpangwanikiyi wa Israeli. Atamaye paiya ntende bana Israeli ngabayenda kasake ili apangwane. Ngantuma mundu akankeme Baraka wa Abidoumu. Ngamakia Nungu wa Israeli apiyikeli amuli panga ukakombwe adui bako kitumbisa Tabori, na Nungu mwene alwa kwa kumbwa. Sisera amili jesi wa Yabini na mimituka yake na bandu bake na kwa yeya moko gako. Baraka nga makia, mana uyei pamope nane mbala yenda, na mana uyendali pamope nane nane njendali. Debora ngabaya mbala yenda pamope nawe. Debora amini Nungu alwaba pamope nabo. Pisa ya 10. Nungu anyangata Baraka kunkombwa Sisera. Kitabu cha Waamuzi sura 9 msitari wa 10 mpaka 16. Debora na Baraka na maelfu ga asikari ba Israeli baye ikumbwana na Sisera na nkulungwa Yabini. Debora nga makia Baraka, lisuba lino ngalisuba ambalio Nungu anyi Sisera moko yako. Baraka ngauluka kitumbisa Tabori na bandu 10,000. Nungu nga nyoyo ya Sisera na mimituka yake na jeshi yake lyoti kwa makali ya upanga nungi ya Baraka. Sisera ngauluka mumutuka wake ngabutuka na magulu. Baraka ngakingama mumutuka na jesi lya Sisera ngalitumbuka kwa makali ya upanga ata mundu yumo aigalili. Wayi usindi nkolo kwa bana Israeli. Wambuya lyangu. Baraka atangite kweli Nungu atimisabaya tuwesa kumwamini Nungu masuba goti, lakini wakati wengi ipanga ngumu kumwaminia. Lakini Nungu atubakia tumwamini ywembe bayi. Pisa ya 11. Yaeli amulaga Sisera. Kitabu cha Waamuzi sura 9 msitari wa 17 mpaka wa 24. Sisera abutwike kwa magulu aye yoba kwa mundu yakemerwa Yaeli. Sisera nga makia Yaeli, niloba masi nina nyota. Yaeli nga ntekya kinyweli. Sisera nga makia Yaeli, uyeme pani yango, mana umweni mundu yoyoti kaisa kunilalwya. Wamweni mundu pano wankani ninamonali. Yaeli nyumba we Heberi ngatola kikoberwa na nyundo moko yake, nganyendelya mbole mbole ngamuotwa pakibungi sake, kwa maana lwampatike lugono lunantopa muno. Ngayinduka nowa. Baraka pankingama Sisera, Yaeli ngayenda kumpokya ngamakia, wise sanikulaye mundu yompala. Payeyi ngamona Sisera awile na kikobelwa kipa kibungi sake.
Pisa ya 12. Pula ikakwa bana Israeli. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 msitari wa kwanza mpaka wa 31. Bana Israeli baina pula ngulu muno pabasindike ngondo. Debora, Baraka, Yaeli na bandu bengi bateyemba nong'anda kwa ajili ya usindi. Banumbite Nungu kwa itendo yake ngulu. Bana Israeli banumbite Debora na Yaheli. Maana Israeli bai ndupu ngupu, lakini Nungu atekwayiya atekwayangatia. Israeli bategemie Nungu ngape ngupu yosinda. Mbuya lyangu. Nungu atumia bandu bene ngupu kwasinda babaipanga bene ngupu. Nungu antumite Yesu kutukombwa kwa Setani. Bandu bamulige Yesu, lakini Nungu ate kunyuya buka wafuni. Yesu ang'wechike Setani na ngupu yake. Yesu awesa kwapea bandu ngupu baba mpendi Nungu na kunyua. Na twenga tuyembe na kumpula kya Nungu witu mwene ngupu. Pisa ya 13. Gideoni na malaika. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 msitari wa kwanza mpaka wa 24. Pawile Debora na Baraka, Israeli bapangitega na nyata nunge ya minyo ya Nungu. Nungu ayei moko ya Midiani muda wa miaka 7. Israeli bateteserwa muno na Midiani ngabanelya Nungu kitumbu sa Amidiani. Malaika wa Nungu ngayenda kwa Gideoni. Malaika ngampitya na kumakia Nungu aipamope na we shujaa. Gideoni ngabaya, manaite Nungu aipamope na ntwe, mbona tukwembana na mikutuo? Gaikwako matendo gake ya ajabu gabatusimulya akina tate bitu. Siyo wanungu wotuletike kuno buka Misri? Ila nambe yambi ututaikwile uteya moko ya Midiani. Nungu ngabaya, uyende kwa uwezo wako wo akulopwe Israeli moko ya Midiani. Nikutumane ngalokia nilwa kwalopwa Israeli kwa jinsi yako. Akina alongo bangu akiba muno katika Manase, nenga nanuna katika nyumba ya tati bangu. Nungu ngamakia kweli mbalaba pamba imo nawe nalwa kwa kumbwa Amidiani kati muntu yumo. Gideoni ngamakia malaika, manaite iwenga wa malaika wa Nungu unilaye isala panga wenga nga wayuembe wolongerana ne. Nilubakana uboke mpaka nilete upo nibeke nunge yako ngabaya mbala kulenda. Gideoni ngatengeneza mwana wa mbwi na mikate ngaye ya nyama mukitondo na nsusi mukiteleko ngampelekia. Malaika ngabaya, utole nyama na mikate wibeke panani aliwe nsusi wo ukaujiti ngapanganyo. Malaika wa Nungu ngagolo ya pimbo yake moko yake kuikunywa mikate na nyama. Muoto boka muliwe ngautinia nyama na mikate. Malaika ngaboka. Gideoni ngabona kweli ai malaika wa Nungu. Mbwiga lyangu. Wakati wenge tupanga kati Gideoni tuwasapanga Nungu atuyangati ali, lakini tukumbuki Nungu agalambukali. Nungu nga ywaywalu liso lino na milele.
Wakati wenge twibona ndopo ngupu, lakini Nongo aweza kututumia twenga. Uyendeli pekanya kwa makini mbala kukubakia mambo maingi muno ambago Nongo gatumi kunyangati ya Gideoni. Pisa ya 16. Gideoni abomwa kibole sabali. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 msitari wa 25 mpaka wa 32. Nongo alongei nakwe Gideoni. Nongo apendi Gideoni alongoye Israeli kungondo na Midiani. Gideoni atesangala kwa jinsi yako Nongo awesa panganyo, lakini Nongo ngamakia amani ibe pamope nawe kana uyogope. Gideoni ngansengia Nungu kibole ngapakema lina lyake Yehova Shalom. Maana yake Nungu ni amani. Kiloso Nungu ngamakia utole ng'ombe wa miaka 7 ukabomwe mazabahu ya Baali yebile nayo tate bako, na ukakate Ashera yebile papipi nawe, ukansengi Nungu wako kibole panani ya ngome yino kulingililya. Ukantole ng'ombe yuluwa sadaka yotiniyilwa na anju. Gideoni ngatola bandu 10 katika atumisi bake ngabapanga kati Nungu mwamakiye, lakini bayowipe bandu ba panyumba ya tati bake. Bandu bapangite li muntwe kati bapangite kilo. Ata bandu banema pabayumwike kindai. Babweni kibole sabali kibomoyilwe na yilwa Ashera ikatilwe na ywalo ng'ombe apilwe sadaka katika kibole yesengilwe. Ngabalokiana nyai ywapangite nya ngababaya Gideoni mwana wa Yoashi ngaywapangite. Bandu balo ngabamakia Yoashi unete mwana wako Gideoni awe kwa kitumbu sa bobwana kibule sabali. Roho ya Nungu yai kwa Gideoni ngakumbwa tarumbeta na Abizeri bate kwembana na kunkingama. Ngatuma ayumbe yenda kwa Manase na bembe ngabakwembana na kunkingama. Gideoni ngabakia bandu babankingime. Abali ya Nungu mwamakie juu ya kwa kumbwa Amidiani. Balo bandu ngabaaminia. Wambuya lyango. Pingi utamana bandu bangalipenda kukubona kompula isa Nungu. Ipali kwa twalaye bandu panga Nungu witu nga Nungu nkulu ipali kwa tuntumiki ywembe bai. Gideoni abomu kibole sa milungu yingi ayogwipeli bandu na twenga kana twayogope bandu ila tunyuwe Nungu. Pisa ya 15. Gideoni na asikali bake banywa masi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 msitari wa kwanza mpaka wa 7. Amidiani baibe tayari ili kumbwana na Israeli. Gideoni ngakwembania bandu bake pamope. Nungu ngamakia Gideoni. Bandu bobile nabo bayolike muno mpaka nikaye ya Midiani moko yabe ili Israeli kane epune. Babaye panga twilopwi twabene kwa kuwa twateyoloka. Mbala kwala ya Israeli uweza wango luboko lwangu mwalubile na ngupu. Uyende ukatangasili ukabaye mundu yoyoti ywayogopa nolendema akilibuke ayende kitumbi sa Giledi. Ngabakilibuka bandu 22,000. Ngabaigala bandu 10,000. Nongo ngamakia Gideoni atanambe yambe bandu bayuluke muno. Ngapeleka bandu kwene masi. Nongo ngabaya kila mundu ywalamba mase kwa lulimi lwake kati mwala mbambua. Ayo umeke pambwega. Na ywakilikita umeke pambwega. Na hesabu ya bandu babanyule kulambalamba bai bandu 300. Na benge batekilikita nywa masi. Nongo ngamakia Gideoni kwa bandu 300 babalambite mase mbala kwa lopwa na mbala kwa yeya Amidiani moko gabe. Na babaigalile kila mundu aye ikasake. Wambuya lyango. Mara kwa mara patukombwa na setani tuwasa uwezo na ngupu yatubile nayo kana tuwasenyo tuntegeme Nungu nga mwene ngupu kuliko milungu yingi. Pisa ya 16. Gideoni na asikali bake bakisibi kigono sa Amidiani. Waamuzi sura ya 17 msitari wa 16 mpaka wa 25. Balo bandu 300 ngabapotwa yakulya yabe na tarumbeta kilo sososo. Nongo ngabaya mmoke uyende kigono, maana na yeile adui bako moko yako. Nongo ngamakia Gideoni wegeli kigono sa Midiani, kwa maana Amidiani babe kigono karibu na kigono cha Israeli. Gideoni nganyowa mundu yumo kansimulia nyine mwalotike abali yino ikosali. Upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mundu wa Israeli, Nongo ayeya Midiani na jeshi lyoti moko yake. Amidiani pabayo wine abali yolota bate yogopa. Lakini Gideoni ate sujudu. Ngabuya kujesi lya Israeli ngabaya nkakatuke, maana Nungu aliye lya Midiani moko gitu. Ngabagania bandu 300 kwa makundi gatatu. Kila mundu nkampeya tarumbeta na kibiga sange masi na kyenge nkati ya kibiga. Ngabakia munilinge mukapange kati mwambangane. Panaika mwiso wa kigono sana panga namwe mwapange nyonyonyo. Pana kumbwa tarumbeta nenga na mambile pamope nape bakumbwe tarumbeta mbande yoti ya kigono. Gideoni na bandu 100 babile pamope nape ngabaika mwiso wa kigono ngabakumbwa tarumbeta no puwa na ibiga ipande ipande. Na makundi galo gatatu ngabakumbwa tarumbeta no puwa na ibiga. Ngabakamwa mienge luboko lwa nkeya na tarumbeta luboko lwa malyo. Ngabakemelya upanga wa Nungu na Gideoni. Kila mundu ayime upande wake kukiteta kigono, jesi lyoti ngalitila. Ngabakumbwa yero tarumbeta 300 na Nungu ngapanga upanga wa kila mundu uba kwa nyine, jesi lyoti ngalitila. Mbuya lyangu tuntumaini Nungu atuyangatiye kana tuyogope adui, lazima tunkumbuki Nungu ywembe nga mwene ngupu yatupanga ili tuweze tama kati mwapala ywembe. Pisa ya 17. Samsoni abulige imba. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 msitari wa kwanza, sura ya 16 msitari wa 19. Gideoni aongozike Israeli miaka 40. Pawile Gideoni Israeli bategalambuka pangaga nanyata nungi ya Nungu. Nungu ngalusu Afilisti bakaitawale Israeli, lakini Nungu Israeli aleili. Nungu amei tayari mtumisi yuakemelwa Samsoni ili abe kiongozi wa Israeli na kwa yangata na utawala wa Afilisti. Samsoni pabelikwe apindo bake ngabampeleka nungi ya Nungu. Samsoni abe inazili kwa Nungu kwila yapanga ate kwipia kweli kweli kwa Nungu. Samsoni asekili nywili wala alile li nyama wala anywile li masiwa. Samsoni atamaekwa kumuobelya Nungu na roho yene ngupu boka kwa Nungu yai nyingi kwa Samsoni. Na kwa roho Samsoni aina ngupu nyingi muno, na kwa ngupu yo ilwewesa kwa yangata Israeli. Lakini Samsoni ampikanili Nungu. Wakati wenge apangaikati mwapai. Lisoba limo Samsoni aye Timna ngamona nwawa wa Kifilisti ngayenda kwa baki ya tate bake na mabake ni mweni nwawa paniye Timna binti wa Kifilisti. Tate bake na mabake ngaba makia, kwani ndopo nwawa katika akina longobo au katika kabila yako? Mpaka uyende ukakobeke nwawa wa Kifilisti iwangali kuntanga nungu. Samsoni ngabaki ya tate bake ni mpala ayo, kwa maana ateninogelelelia muno. Ngabayabwa Samsoni tate bake na mabake ngabaenda Timna yokobeka nwawa. Pabaikite Timna kwene migunda ya mizabibu pandupo paina imba nga ng'ulukya Samsoni. Roho ya Nungu ngaimuisilya kwa ngupu. Samsoni nga mwala na imba kati mwa balanwa mbwi, wala abileli na kilebe sosoti moko yake. Mbwiga lyangu Nungu ampei Samsoni ngupu yobulaga imba, na Samsoni atangite Nungu alwa kunyangata bulaga imba. Samsoni aina ngupu ya nsima buka kwa Nungu, lakini nyumbowe Samsoni Nungu antangiteli. Pisa ya 18. Samsoni na bweya bene muoto. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 msitari wa kwanza mpaka wa 17. Samsoni pakobike nuwawa wa Kifilisti, Afilisti Samsoni bampendikeli. Kila masoba bande kumusi. Samsoni ngamu wakelebuka kwa pindo bake, na nyumbo we aneikasake kwa pindo bake. Baada ya masoba Samsoni ngabuya kukiwe. Paikite pa nyumba yankiwe apalagijingi ya nyumba kusumba sa nyumbo we. Lakini tate bake nwawa ate kunkanikia ngabaya nenga mbayage witi kunsukwa muno ngani mpe imbwiga lyo. Samsoni payo wine ate usika muno. Samsoni ngayenda boywa ibweya mia 3. Ngatola yenge ya moto kwataba ibweya nkila kwa nkila. Ngabeka kyenge kila nkila ibili. Payo mwikwisonza moto myenge ngalekekea katikati ya ngano ya Filisti ngetinika ngano na migunda ya mizeituni. Afilisti ngabasangala nyai ywapangite nya ngababaya. Samsoni nkiwe ntina kitumbu nyumbo we apeyule mundu wenge Afilisti nga bankingama ili bankumbwe. Samsoni akumbwi Afilisti 1,000. Wambuya lyangu. Nongo ampe Samsoni ngupu ili anyangati Israeli, lakini Samsoni ampikanili nongo. Uyendeli pekanya mwiso mwiso ulwatanga panga kwakele tubaya Samsoni anyoweneli nongo. Pisa ya 19. Afilisti banseka nyili Samsoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 msitari unancheche mpaka wa 22. Samsoni abile kiongozi wa Israeli kwa miaka 20. Ingawa abile na ngupu ya mbone muno, lakini apangite gagansu kwa Nungu. Samsoni ngamona nwawa ywengi akemelwa Delila, na Samsoni ate kumpenda muno. Na pendo baki Filisti ngabanyendelya Delila na kumakia, umpelele sensengogo upate tanga asili ya ngupu yake, ili tumweze tuntabe na kuntesa. Na kila mundu alwakupea mbanje ya nsima. Delila ngamakia Samsoni, niloba unibakie asili ya ngupu yako muowesakana tabilwa ili uteseke. Samsoni ngabaya, mana bandabite kamba mbege saba yangayoma nganaba zaipu kati bandwa yangu. Afilisti ngabampelekya kamba saba mbege ngabantaba nwawa yalo aina bandu kusumba sankati ngabampekanya. Ngamakia Samsoni, Afilisti bandaisa ngaikata kamba yatabilwe kati usi wa pamba ukunyi moto. Delila ngamakia Samsoni, witini tania unibakie uboso na mbeyambe unibakie utabile kwa kilebe gani? Mana undabite kwa kamba ya yambe yange tumia ni bwaba na zaipu. Delila ngatola kamba kuntaba ngabaki ya Afilisti banda isa. Samsoni ngaikata kamba kati usi notaikwa. Delila ngabaya, ata nambe yambe unitaniyike unibakie boso unibakie utabile kwa kilebe gani? Ngabaya, utabe nywili yangu isungi saba mulipepera lya ngubo ngaitaba kwa nsumali. Ndamakia Samsoni, Afilisti banda kuisilia. Ngayumuka mulugono na kuyo kwa nsumali. Ubayabuli panga niti kupenda na moyo wako ubile pamope na neli. Unitaniyike mara itatu wala unibakieli asili ya nguvu yako nyingi. Pabweni atekunsumbwa kila lisuba ngamakia gagabile moyo wake. Nenga ninasekwa linywili maana mbikite nazili kwa Nungu buka ntumbo ya mabangu. Mana nisekwilile ngupu yangu ya ndani buka. Delila pabweni amakiega moyo wake ngatuma mundu yakwakema apindo baki Filisti nambe yambe no mwise, maana anibakie ya moyo wake. Apindo baki Filisti ngabayenda na mbanje yabalagine nakwe. Ngang'onje kapa mayuwa na kumakia mundu anseke nywili. Payo mwi kunsekwa ngupu yake yate kumoka. Delila ngamakia Samsoni, Afilisti banda kukuisilia. Ngayumuka ngabaya, niyenda panja ngagoloki. Atangite panga nongo anei.
Afilisti ngabamoywa na kuntulwa minyo na kuntawa kwa kipungo cha shaba na ywembe asage ngano mugereza. Pisa ya 20. Samsoni abulige Afilisti. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 msitari wa 23 mpaka wa 31. Afilisti batepulaika pabawesike kumoyo wa Samsoni. Bapangite sele yoboyolelwa Samsoni. Apendo baki Filisti bate kwembana ili pia sadaka kwa nungu wabe Dagoni. Nopulaika ngababaya nungu witu anye Samsoni moko yitu. Nywili ya Samsoni yatumbwikae kola baada yosekulilwa. Na ywembe atangite ngupu yake ilwa kunkelebukia. Samsoni alolageli kitumbusa Afilisti bamoyike minyo gake. Samsoni nga nkema Nungu, "E Nungu, nikuloba unikomboki ili nilipe kisasi kwa Afilisti kwa ajili ya minyo gangu gabili." Na lisobalyo Afilisti bansima bate kwembanika katika nyumba jimo panga sele. Samsoni ngakama mapepele gabili gaya lunyumba, limo luboko lwa malyo na limo luboko lwa nkiya. Ngaitikatika kwa ngupu. Samsoni ngabaya, niwe pamope na Afilisti. Ngajinama kwa ngupu yake yote. Nyumba ngayabomokia apendo na bantu boti bababile nkati yake. Bantu bawile nabo baiya ingi muno kuliko babulige ainkoto. Mbuya lyangu. Kabla yobelekwa kwake Samsoni asaulikwe na Nungu apange liengo maalumu. Nungu ampe ngupu nyingi ili aiangatie Israeli. Samsoni paboyolilwe notabilwa na Afilisti ankomboki Nungu ansami na ampei ngupu. Nungu ngampeya Samsoni ngupu ngabulaga Afilisti aingi muno. Kwa lisobalyo Nungu aina mpango katika maisha gitu, kaye aina mpango maalumu kwa ajili yitu. Kwanyo ipalikwa tunyowe na kana tuneke Nungu. Pisa ya 21. Yesu abinga mapepo mabaya. Kitabu cha Luka sura ya 8 msitari wa 26 mpaka wa 39. Nambe yambe uyo wine makoe maingi usu yongozi ba Israeli. Nungu mwayangatiye pata usindi. Miaka yepite Nungu antumite mwana wake Yesu ili alopwe bandu boti. Yesu atami nima wa Israeli. Ywembe atulaike tama kwa kumpulaisa Nungu. Yesu ampulaise Nungu masoba goti. Yesu aina ngupu ya kunsinda Setani. Lisoba limo Yesu ngakwembana na mundu mwene mapepo. Bandu bande kunkukulikia awalageli ngubo na atame kumasiko. Bandu aingi bapayage kuntaba kwa nyololo, lakini ande kata notila. Lakini mundu huyo pamweni Yesu ate kunkilikitia ngaba ya Yesu, kana undese. Yesu ngamulu mapepo gamoke. Mapepo ngagamoka ngagajingia mu magobe, na likundi lelo lya magobe ngalibutukia masi nowa. Ywalo mundu abankoto ngamakia Yesu mbalalongwana nawe. Yesu ngabaya, Uyende kasako ukatangase gakupangi Nungu. Ngayenda notangasa nima woti gampangi Yesu. Wampendwa, Yesu ni nkomboli aina ngupu yosamya sambi. Yesu apala samya sambi ya kila mundu. Yesu aina uwezo wogalambwa ukoto wa bantu. Yesu pasamya sambi yitu, ukoto witu wandagalambuka kwa ngupu yake. Ebu twabakie bingi, Yesu aina uwezo wogalambwa ukoto wako. Pisa ya 22. Yesu abinga apanga biashara. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari 45 mpaka 48. Lisoba limo Yesu aye hekaluni. Hekalu ya nyumba yopangia ibada. Nkati ya hekalu abweni bandu kabapanga biashara na bengi kabayangangana mbanje na kuipatia faida. Yesu pabweni aina aoni ngajingia hekaluni ngatumbwa kwa buya apanga biashara na baba yangangana mbanje. Yesu ngabakia itiandikilwa, nyumba yangu ilwapanga nyumba ya sala, lakini mwenga mupanga liembwa lya pokonyoli. Mbuya lyangu, Yesu ni ntakatipu yuembe ndupu sambi. Baba pange biashara muhekalu bai bembe bai, na Yesu atangite mioyo yabe apulaikilweli na maisa gabe. Ni Yesu bai ngaywawesa galambwa maisa ga bantu batame kwa kumpula isa Nungu. Pisa ya 23. Yesu ateyuka baada yowa. Kitabu cha Luka sura ya 24 msitari wa 46 mpaka 48. Yongosi ya Yahudi baaminili panga Yesu ngatumilwe na Nungu kukombwa ulimwengu. Bapendili Yesu abe nkulungwa. Ngabampeleka Yesu kubalaza banokie maswali. Bantu bote ngababaya asulubiwe. Yesu ngasulubiwa msalabani ngawa nosikilwa muli kabuli. Lisoba line tatu Yesu ngayuka. Nambe yambe Yesu nkoto. Yesu asindike sambi na mauti. Yesu payokite ngapitya banamasi bake. Yesu ansindike setani, asindike sambi na mauti. Yesu payokite ngapitya banamasi bake, atelongela nabo nolia nabo kabla anagulukali yenda kunani. Ngabakia banamasi bake, nyende mukapange mataifa ba banamasi na kuwabatisa kwa lina lya Tate na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kwajeyana kugakamwa ganimakiye mwe, nenga ni pamope na mwe masoba goti mpaka mwiso wa dunia. Wambuya lyango, Yesu aina ngupu ya kunsinda setani. Yesu pawile noyoka atekwine ngupu ya setani. Baba nkengama Yesu alwakwapeya ukoto wa milele, na ngupu yake itupanga tung'wese setani. Kai Yesu apala twenga twapange mataifa goti ba banamasi bake. Pisa ya 24. Asikali ba Nungu. Waefeso sura ya 6 msitari wa 10 mpaka 18. Tuyowine uweza wa Nungu mwaya ngati ya Israeli.
Ilwapanga buli usu twenga? Nungu alwatuyangatia buli? Likowe lyake litukumbukia ngupu yitu ndupu uwezo wa kunsinda Setani. Lakini mana tunobite Yesu abuye sambi yitu notama nkati yitu ywembe alwapanganyo na ngupu yake ilwatuyangatia kila lisuba. Mala yenge tupayatumia ngupu yitu kwa wesa babe na bandu abaya. Lakini tukumbuki panga twabene tuwesali. Tukumbuki panga Setani atumia ubusu. Ipali kwa twenga tutumi ukweli kati silaha. Likowe lya Nungu ngalibaya. Kwa kitumbuso ntole silaha yoti ya Nungu mpate sinda lisuba lya mabaya na mananti misike goti nyime bayi nyime ali mwitabite kweli. Kweli nga silaha yitu. Kaye twabakie bengi abali ya Yesu. Manda tulekite panganyo Setani alwapaya kutusawisi ili kuneka Nungu. Twenga nga twasikali ba Nungu ipali kwa tube na imani. Likowe lya Nungu ngalibaya. Ntole ngao ya imani. Kwayo mwesa imia misale yoti yene moto ya yulumaya. Imani ni kati ngao kwitu. Tuweza kuisibya misale yoti ya Setani. Yesu aputu sambi yitu na kutupeya ukoto wa milele. Na ukoto watubile nawo nga ulinzi witu. Wambuga lyango, lazima tulitumi likowe lya Nungu ili kung'wecha Setani. Na kila masoba tunkumbuki kunoba Nungu, tuwesaloba kwa ajili ya mahitaji gitu na kunoba ili atulindile. Na mana tuweti silaha ya Nungu tulwapata usindi kila lisuba.